Kaunti ya Kajiado zinaendelea kukumbwa na makali ya kiangazi ambacho kimevuruga maisha na riziki zao. Wakazi wengi sasa wanalala njaa huku mifugo tegemeo lao kuu ikiendelea kufa kwa wingi kutokana na ukosefu wa maji na malisho. Katika juhudi za kutoa afueni, kituo cha Masai Center Kajiado kimetumia zaidi ya shilingi milioni 2.5 kuzisaidia familia zaidi ya 200 kwa chakula. Mkurugenzi wa kituo hicho Mohamed Idris sasa anatoa wito kwa serikali na wahisani kuingilia kati ili kukabiliana na janga hili. Mwanahabari wetu Anis Beryl anatupasha mengi zaidi.
Katika eneo la Ndunyu, Kajiado ya Kati, zaidi ya familia 300 sasa zinakabiliwa na athari kali za kiangazi, hali inayosababisha wengi wao kulala njaa na hata kukosa mahitaji ya msingi.
Na watoto nyumbani hakuna kitu wanapata. Na kupata chakula imekuwa tatizo. Pia hata maji ni shida kupata.
Kiangazi hiki hakijawaathiri wakazi pekee, bali pia mifugo, ambapo idadi kubwa imeendelea kufa kutokana na ukosefu wa maji na malisho.
Zamani ng'ombe alikuwa amejaa kwa hii boma, siku hizi ameisha kwa sababu ya kiangazi.
Kwa wanyama wale waliosalia, thamani imeporomoka sokoni kiasi cha wafugaji kushindwa kupata hata pesa za chakula.
Sisi ni mabroka, tunaenda kutafuta kati kwa soko. Saa ingine nakosa juu ng'ombe imekonda.
Kufuatia janga hili, kituo cha Masai Center chini ya uongozi wa Mohamed Idris, mkurugenzi mkuu, kimejitolea na kutumia zaidi ya shilingi milioni 2.5 kuzipa familia zaidi ya 200 msaada.
We have seen the hard, hard, very hard life here, and we are coming here to help these people with food.
Idris sasa anatoa wito kwa serikali, mashirika na wahisani kuungana na kuwapa msaada wa dharura wakazi wanaoendelea kuathirika na ukame.
Life here is very difficult and it needs more support.
Anis Beryl, TV47, Nairobi.
Tukiachana